Kwa hiyo lengo letu ni watu wenye haki ya kupewa dhamana wapewe dhamana, na ndio maana kwenye taarifa yangu nilisema kwa mahakama za mwanzo kwa kuwa hahitaji kuwasilisha hati ya mashtaka, yani charge sheet au information, hahitaji kupeleka plaint au form application, lakini ni mlalamikaji anaenda pale anaeleza, alafu ndio inaandikwa. Tunasema mwenye kutaka mahakama kuengage mahakama itoe huduma ya kimahakama, mahakama ya mwanzo ili ifungue kesi, ijiridhishe huyu anayefungua kesi yupo na mashahidi wake wapo, na kama ni ya jinai na wadhamini wapo, kama inadhamini ni kesi, mahakama ya mwanzo kesi nyingi zinadhaminika. Sasa kuhusu wahalifu wapya, nafikiri kwa primary court nimeeleza, kwa mahakama za wilaya na mahakama za hakimu mkazi, mahakama imependa kuwarejesha kwenye ile tangazo la serikali 296 ni kwa makusudi, halijawahi kuondolewa kwenye vitabu vya sheria, kwamba ushauri wetu kwa wadau wetu wanaokamata na kushtaki watu wawalete mahakamani baada ya kukamilisha upelelezi. Sasa akifika pale mahakama, kwa makosa yote yanayodhaminika, mwongozo wa mahakama uko wazi, mwenye haki ya dhamana apewe dhamana, na kama kuna sababu ya kutopewa dhamana, sababu zake zitakuwa za kisheria, kwa sababu sheria ndio inasema yale masharti ni ya kisheria. Kifungu cha 148, nafikiri kifungu kidogo cha 5a mpaka ngapi vinaeleza vigezo vya kisheria pale. Kwa hiyo kwa walio ndani na wanadhaminika kwa kipindi hiki tunachukulia hata kama mahakama ingefungwa leo, yani tukafanyia kazi tukiwa nyumbani, mahakama ikipata taarifa kwamba wadhamini wamepatikana, maana yake amri electronically zitatoka. Lakini vile vile tunakusudia kadri tunavyoendelea, hali ikizidi kuwa tete, mahakama imeshajiandaa hata kuchukua zile zinaitwa plea, kukiri na kukana shtaka kwa mshtakiwa, awe polisi, awe chumba cha mashtaka, ofisi ya mshtaki mkuu wa serikali. Electronically tutapokea charge, tutaingia Skype, video conference, teleconference, tutachukua plea. Kama ni amri yanadhaminika, masharti yatatolewa, na kama hana wadhamini, remand warrant itatoka na itakuwa electronically posted kwa vyombo vinavyohusika. Na nimesema lengo, tunaelewa magereza yetu tayari yana msongamano, na hatari mojawapo ni kutokuyaingizia watu ambao huenda wakaingiza ugonjwa. Ndio maana tunasema hata kama wapelelezi wana muda wa kutosha kupeleleza makosa haya ya kawaida, hatuoni sababu wasikamilishe upelelezi kwanza ndio walete mahakamani. Na niliposema majaji wafawidhi wasimamie kesi zipangwe kwa muda, kwa siku na kwa muda, maana yake upelelezi kama umekamilika, inafika nayo inafanya nini? Inasikilizwa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo nafikiri kwa hiyo kubwa ni kujua mfumo tunaoweka sisi mahakamani ni kufanya kazi na wadau wetu kokote kule waliko, awe wakili wa kujitegemea, wawe walio magerezani, wawe walio vituo vya polisi, wawe walio ofisi ya mashtaka ya taifa. Kwa waandishi wa habari wanaofanya kazi na mahakama, na mafunzo ya mwisho nafikiri yamefanyika wiki jana Morogoro, na taarifa hata nilizoziona zilizofika kwangu ni waandishi wa habari hao kutambulika na mahakama kama maafisa habari wa mahakama. Kwa hiyo kwa muktadha huo, na ndio maana sikuhangaika kabisa kusema, nilijua kwa wale ambao mnatambulika na mahakama mtaingia kwa sababu mnatambulika, na kwa wale ambao Kwa sababu mahakama itajilinda na waandishi makanjanja. Kwa wengine sasa, kama bahati mbaya hawa, kwa sababu hawa mahakama imependa kuchukua hatua hata ya wahudhurie mafunzo, waelewe mahakama inavyofanya kazi. Sasa kwa waliochelewa vile vile, lakini wanapenda kuungana nao, ningefikiri hili ni swala la kiutawala ambalo sasa kama mna kiongozi watawasilisha kwa msajili mkuu wa mahakama. Tunalopenda kujiepusha nalo hapa, nafikiri mmeona, tumesema mahakama iko kwenye maboresho. Inapofika mahala mahakama inapenda na kuwa tayari kuwatumia waandishi wa habari kama maafisa habari wa mahakama, mjue mahakama inatambua nini? Inatambua umuhimu wa waandishi wa habari. Bado mahakama ina nia ya kuwajengea uwezo, kwa sababu nguzo mojawapo ya mahakama ya maboresho ya mahakama, nguzo ya tatu, ni mahakama kuwajengea uwezo wananchi kujua inavyofanya kazi zake, na baadaye kama inaaminika ijipime. Kwa hiyo nyinyi ni wadau muhimu ambao taendelea kufanya kazi na ninyi.